Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona simba mjini ujue huyo simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
90 za hapa kwa Mkapa zinamfanya Kim Poulsen kupata ushindi wake wa kwanza tangu ajiunge na Taifa Stars aliporejea tena kwa mara nyingine, na ameanza nao, hakika naona akienda kumaliza nao hii leo. Amewaamini vijana ambao walikuwa chini yake katika kikosi cha chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys ambacho kimeshiriki michuano ya AFCON pale nchini Gabon. Dickson Job, Nickson Kibabage, Israel Patrick Mwenda, Abduli Hamisi Selemani ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza cha Taifa Stars hii leo. Bila shaka uwekezaji kwenye timu za vijana unalipa. Kim Poulsen baada ya ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa leo, mabao ya John Raphael Bocco kunako dakika ya 68 ya mchezo pamoja na bao la Israel Patrick Mwenda dakika ya 75, huku Kibu Denis akihusika katika mabao yote mawili. Kim Poulsen amesema unapocheza na timu bora inakufanya wewe pia uwe bora, maana Malawi wamefanikiwa kufuzu michuano ya AFCON, kwa hivyo si timu ya kubeza. Taifa Stars inaitumia michezo hii ya kirafiki kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya kufuzu kombe la dunia. Na
Asante sana Nasibu Mkomwa kutoka hapo kwa Mkapa na taarifa hiyo ya mchezo wa leo. Tumemsikia hapo kocha Kim Poulsen akisema ukicheza na timu bora basi nakupa nafasi ya wewe kujifunza na kufanya vizuri. Na akatoa sababu ni kwa sababu wao wamefuza AFCON. Hivi kufuzu AFCON kunaweza kukaifanya Malawi ikawa bora zaidi kuliko sisi?
Mimi binafsi na waheshimu Malawi na naweza nikakubaliana na maneno ya Kim Poulsen. Kufuzu AFCON inaweza isiwe kigezo pekee cha kutuonyesha kwamba wewe ni bora, lakini kufuzu AFCON ni sehemu kati ya vigezo ambavyo vinavyoonyesha ubora wao.
Wewe ni bora.
Na hata ukiangalia Malawi amefuzu katika kundi ambalo halikuwa rahisi kusema ukweli, kundi ambalo kulikuwa kuna nchi kama Uganda miongoni mwa mataifa ambayo yalishazoeleka tayari katika mchakato huu wa kufuzu AFCON, lakini Malawi waliwavurugia mipango yao Waganda katika michezo ya mwisho katika mchakato wa kufuzu. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwa namna fulani Malawi ni kati ya timu ambazo zina ubora. Kwa hiyo hatuwezi kuwabeza kwa kigezo hiko cha kufuzu AFCON, ni lazima pia tuwape heshima ambayo wanastahili. Lakini binafsi kwangu ambacho kikubwa zaidi kwenye mchezo ambacho binafsi kilinifurahisha ni nje kabisa na matokeo ya mchezo ambao pengine Tanzania iliyapata. Mimi nilifurahi zaidi kuona Kim amejaribu kuthubutu sana kuwapa nafasi watu wapya katika kikosi. Kwanza kuna wachezaji ambao wana umri mdogo walikuwa pengine hawaaminiki sana kupewa nafasi katika national team, lakini Kim Poulsen ameendeleza ule utamaduni ambao mara kadhaa tumewahi kumuona hata akiwa anafundisha timu ya taifa kwa mara ya kwanza Tanzania kabla ya kuondoka na kurudi tena. Alikuwa ni muumini mzuri sana wa kutoa nafasi kwa wachezaji wenye umri mdogo. Kwa hiyo hivyo hivyo ndivyo ambavyo tuliona kwa siku ya leo, mathalan katika baadhi ya nafasi muhimu kabisa kumtoa mtu kama Shomari Kapombe, anaingia Israel Patrick, lakini Nickson Kibabage alimpa nafasi ya kuanza kabisa katika kikosi cha kwanza. Mara kadhaa kwa mfano mtu kama Kibabage amekuwa akiitwa timu ya taifa kwa wakati, lakini amekuwa hatumiki.
Afu atumiki.
Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima atokee mtu ambaye ataamua kumpa nafasi ili tujue ni kwa namna gani naye kwa nafasi yake anaweza akaweza kulisaidia taifa. Dickson Job, lakini vile vile nimeiona katika dakika za mwisho kipindi cha pili mabadiliko ya kumtoa mkongwe Erasto Nyoni na anaingia Kennedy Wilson. Ni wazi kabisa unaona Kim Poulsen anajaribu kuitengeneza future ya timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya kuangalia ni kina nani ambao wanaweza kuwa na utayari wa kuvaa viatu vya wachezaji ambao wameonekana kuwa ni regular kwa sasa. Lakini kumbuka leo pia hakuwepo mtu kama Mbwana Samatta na Simon Msuva ambao wamekuwa kama ndio wachezaji ambao tunaweza kusema labda ni tegemezi zaidi kwa nyakati hizi kwenye national team. Kwa hiyo unapowakosa watu kama hawa na ukawapa nafasi watu ambao ni maingizo mapya kwenye kikosi na wakatoa performance ambayo ni ya kuridhisha, kwa hiyo ni wazi kabisa mwalimu kwa namna kubwa naweza kusema amefanikiwa na kambi yake ya muda mrefu aliyokuwa nayo na timu ya taifa. Lakini Huwezi pia kuacha kumpa credit mtu kama Kibu Denis, kati ya wachezaji ambao kwa mara ya kwanza anapewa nafasi ya kucheza ama kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, na amekuwa na performance nzuri kabisa kwenye mchezo wa leo.
Assist ya upendo kabisa kwa John Bocco, anafunga vizuri, anasababisha faulu ambayo Israel Mwenda pia anafunga goli la pili katika mchezo wa leo. Farhani, tuseme Kim asipewe pressure, atengeneze timu kwa namna ambavyo tunaona akihusisha hadi vijana ambao walikuwa nao 2017 pale nchini Gabon kwenye michuano ya under 17. Tumeona Mkomo amewataja karibu wachezaji wanne, Nickson Kibabage, Dickson Job ambaye amepata nafasi muda mrefu kucheza kwenye klabu ya Mtibwa hadi anapata nafasi ya kusajiliwa Yanga. Yohana Mkomola hajatumika sana kwenye hizi timu za wakubwa hata za under 20, lakini pia umemzungumzia Abdul Hamisi ambaye yeye ukuaji wake mimi nauona umekuwa pia ukienda mzuri kama vile kwa wachezaji wengine, akitoka national team yupo Coastal Union sasa hivi, alikuwepo na under 20 na akafanya vizuri.
Na mara zote timu zilizofanikiwa ni zile ambazo zilimpa muda mwalimu, kutompa pressure yoyote, kumpa muda wa kufanya kile ambacho mwalimu anaona hiki kiko sahihi. Timu zote duniani ambazo zilifanikiwa ama zinafanikiwa ama zimefanikiwa zinampa muda mwalimu, mara zote zinaweza zikapiga hatua, na mifano iko mingi, mifano hai iko mingi sana ya timu ambazo zilitulia zikatengeneza project na zikafika sehemu kubwa. Nikupe tu mfano mwepesi sana. Timu ya taifa ya Ujerumani iliyotoa ubingwa 2014 iliandaliwa kwa zaidi ya miaka 12. Spain walitumia zaidi ya miaka 10 kufikia pale ambapo wamefika. Project inaisha, unaandaa project nyingine. Kwa Kim nafikiri anahitaji muda wa kutengeneza kikosi, muda ambao anahitaji kukaa chini na kufikiria wapi ambapo tunaenda. Na bahati nzuri nilizungumza kwenye Sports Roundup hapa kwamba amefika wakati ambapo kuna wimbi kubwa la vijana ambao wanafanya makubwa sana. Amefika wakati ambao vijana wengi wanaonesha uwezo mkubwa, na Kim ni mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwa vijana. Mmoja kati ya watu ambao walitumiwa mpaka na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA. Kwa nafikiri ni mwalimu ambaye anaweza akatupeleka kule ambapo tunapopahitaji. Sasa Kim anahitaji nini ili afike kule? Anahitaji support kwa shirikisho, support kwa serikali, lakini pia support kwa wadau, support ya kwamba anahitaji muda. Unapowatengeneza vijana na wanaingia kwenye mfumo wa timu, utarajii kupata matokeo ya moja kwa moja. Cha kwanza unaingia sehemu ambayo mechi ni kubwa za kimataifa, nguvu kubwa, effort kubwa kwa wachezaji, wanaingia taratibu na kukomaa. Kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa nature and nurturing. Unapowatengeneza wachezaji wadogo, hiyo ni nurturing, kwamba kwanza kwenye mfumo wake wa akili, utimamu wa kimwili na wa kiakili, alafu mwisho wa siku talent yake anakuja kuionyesha uwanjani. Hiyo ni process ambayo inahitaji muda. Israel Patrick Mwenda tunawazungumza hapa, kina Mkomola, hawawezi tu kuja kuwa bora kwa ndani ya miaka miwili, ndani ya mwaka mmoja. Huwa inatokea mara chache, kwa maana ya kwamba kwenye saikolojia ya mchezaji kuna utofauti, individual difference. Mwingine kwenye miaka 20 amekomaa kama mchezaji wa miaka 25, 26. Mwingine kwenye umri wa miaka 18, 20 anahitaji bado kutengenezwa, kwa maana ya kwamba unahitaji umwekee mkono kwenye bega lake. Kwa hiyo Kim anahitaji muda, vijana wanaonesha kitu, muda anahitaji, mwisho siku tutafika sehemu.